2013 tulikuwa na watu wenye stima hapa Embu watu 25,000, lakini tumefikisha watu elfu 90. Ile ahadi ninawapatia ni kwamba program ya kuunganisha stima haitasimama mpaka tufikishe stima ya kila mwananchi. Tunaelewana watu wa Karurumo? Tunaelewana? Vile vile vijana wa kaunti, vijana wa hapa tulisema wakati tunapanga elimu ya watoto wa Kenya, lazima pia tupange elimu ya watoto wa Embu. Ndio sababu hapa Embu tumejenga technical training colleges tatu mpya. Tumejenga ya hapa Runyenjes ilikamilika na tulifungua. Ya Manyatta imekamilika na tumefungua. Sasa tunajenga ya Mbeere North ambayo itakamilika hivi karibuni, ili vijana wa hapa wapate nafasi, vijana wa hapa wapate nafasi ya kusomea ufundi na teknolojia na taaluma zile zingine. Tunaelewana watu wa Embu? Watu wa Karurumo tunaelewana? Tutatembea pamoja. Lakini mimi nataka niwaambie, tulisema tutajenga reli, tumejenga. Barabara tumejenga na zingine zinaendelea. Sitima tunaunganisha na tunaendesha. Mambo ya masomo yetu inaendelea. Lakini tulikuwa tumepanga katika awamu yetu ya pili, vile mnasikia mambo ya Big Four. Ndani ya Big Four ambayo ilikuwa plan yetu ya pili, tulikuwa tumepanga ajira ya hawa vijana, tulikuwa tumepanga kilimo na tulikuwa tumepanga mambo ya matibabu. Tukasema ya kwamba lazima tuwe na bima ya universal health coverage ili kila mtu apate insurance ama bima. Wakikuwa wagonjwa wanaweza kwenda hospitali na gharama ya hospitali ilipwe na serikali ya Kenya, kwa sababu kila mtu akuwe na bima. Lakini hiyo program yetu, watu wa tarumbeta, tafadhali, tarumbeta, tarumbeta, ngojea kidogo. Tarumbeta, ngojeni. Kwa Biblia tulikuwa tunaambiwa tarumbeta ikilia wakati tutaenda mbinguni. Kwani tunaenda mbinguni leo? Hii tarumbeta. Sawa sawa. Sasa ngojeni watu wa tarumbeta, bado tuko area, hatuendi mbinguni leo, ngojeni kidogo. Mbona mnatuharakisha? Watu wa hapa Karurumo, tunaelewana? Sasa hiyo mpango yetu ya Big jana ya mambo ya kilimo na mambo ya matibabu kidogo ilichelewa, sababu tulipata hasara wakati ule kisirani, mtu ya kitendawili letu akakuja akasambaratisha chama yetu ya Jubilee, akasambaratisha mpango yetu ya Big Four, akatuletea mambo ya kubadilisha katiba, akatuimbisha mambo ya reggae. Lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, hiyo reggae yake ilikwama. Si reggae ilikwama? Si alikuwa anajifanya ati nobody can stop reggae?
Alisahau kuna Mungu mbinguni, my friend, mwenye anaweza kusimamisha rege. Tuko pamoja? Na hata ingawaje alitupotezea wakati, mimi nataka niwakumbushe, Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa. Ile mambo yote tuliwapangia ndani ya Big Four, mimi nataka niwahakikishie hiyo deni yetu tutalipa. Na ndio mimi ninasema mwaka ujao, kwa mapenzi ya Mungu, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tunaanza na bilioni 100 tunaweka kwa mambo ya housing, agro processing, value addition, manufacturing, ili tupange ajira ya hawa vijana wa Kenya kwanza. Mnanielewa watu wa Karurumo? Mimi nawaambia hivi, hawa vijana hawa ni watoto wetu. Ni kweli ama si kweli? Si watoto, si tumewasomesha, si wako na diploma, certificate na degree? Tusipopanga ajira ya hawa vijana watoto wetu, si watapotea kwa ulevi, kwa uhalifu, kwa mambo yale mengine maovu? Mimi nawaambia, mimi hapa kama mzazi, next year kabla hatujapanga mambo mengine yoyote, tunaweka pesa ya serikali bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana. Bana, because these are our children, we will not allow them to go down the drain. We must sort out our young people as a matter of priority. Tunaelewana? Kwa hivyo wale pia ati tubadilishe katiba, tuongeze vyeo ya viongozi, tuongeze mamlaka ya rais, mimi nimewaambia wangoje kwanza mpaka tupange ajira ya hawa vijana watoto wetu. Ama ni aje watu wa Embu, watu wa Karurumo, tunakubaliana? Si tupange kwanza ajira ya hawa vijana wetu jameni? Kwani ni wazazi aina gani wanasema ya kwamba sisi kama viongozi tujipangie mamlaka, tujipangie vyeo? Kwani hawaoni hawa watoto wetu wanahangaika? Hawa watu ni bure kabisa. So jambo la pili, mimi ninasema hivi. Juzi mlisikia rais akitangaza kwamba Wakenya milioni 14 wamekuwa blacklisted kwa mambo ya CRB, na hata hapa Karurumo kuna watu wako blacklisted kwa CRB. Ni kweli ama si kweli? Wakenya milioni 14 kama hawawezi kufanya biashara, hakuna vile Kenya hii inaweza kwenda mbele. Ni kweli ama si kweli? Na ukiona hawa watu wengi milioni 14 wako blacklisted, ni watu mahasla tu wa hapa chini, hawana mahali ya kukopa pesa, hawana security, hawana title deed, hata logbook hawana. Wakikopa pesa wanakopa kwa Shylock, wakikopa pesa wanakopa kwa Fuliza, wakikopa pesa wanakopa kwa predatory lenders. Ndio wengi wamesukumwa ndani ya CRB. Mimi ninasema hivi, mwaka ujao, ili kuokoa hawa Wakenya wengi wenye biashara ndogo ndogo wamezama kwa CRB, tunaweka bilioni 50 katika hazina ya hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hawa waweze kupata pesa ya kufanya biashara zao. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja watu wa Karurumo? Jambo la tatu na la mwisho nawaambia, tutapanga pesa ya serikali kusaidia kilimo, kwa sababu kilimo inachangia 50% ya GDP ya Kenya. Hakuna vile tunaweza kubadilisha Kenya kama hatujaweka pesa ya serikali kwa mambo ya kilimo, kwa sababu kilimo inachangia sehemu kubwa. Mimi ninasema tutawapatia mbegu, tutawapatia mbolea, Tutapanga vile mtapata soko ya sawasawa, na tuhakikishe ya kwamba tunafukuza mabroka na ili kila mkulima apate bei ya sawasawa kwa mazao yake, na pia tufikishe chakula sokoni kwa bei nafuu, ili tuanze kupunguza gharama ya maisha Kenya, ndio kila mtu aweze kuafford chakula kwa meza yao na watoto wao. Watu wa Karurumo, tunakubaliana? Tunakubaliana? Ndio mimi nimefika hapa kwa unyenyekevu niwaulize watu wa Karurumo na watu wa Embu, nyinyi mnasema tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza? Swali, mnataka tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza? Tubadilishe uchumi kwanza, sivyo? Ili tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara ya hawa watu wadogo wadogo na tusaidie mkulima atuzalishie chakula ya kutosha. Mnasema tupange uchumi, tupange uchumi kwanza. Hebu nione wala wanasema tupange uchumi kwanza, uchumi kwanza, uchumi kwanza. Sawa sawa, tumekubaliana. Na uchumi tukipanga, mnasema tungojee ile tumengojea kwa muda mrefu kutoka juu, ama safari hii tupange na huku, tupange na huku chini? Tuanze na hawa watoto wetu hawa tuwapange, alafu tupange biashara ya hawa watu wadogo wadogo wapate pesa ya kuondoka kwa CRB wafanye biashara. Mnasema tuanze hapa bottom, hapa chini, hapa bottom, alafu tuende up, yani bottom alafu up, bottom up. Hebu nione watu wa bottom up, bottom up. Tumekubaliana hiyo ni bottom up. Tuanze na huku chini, sio? Ama namna gani, watu wa Karurumo? Tumekubaliana. Ya mwisho, mimi nawauliza kwa unyenyekevu, Waswahili husema ni nini? Waswahili wanasema umoja ni nini? Umoja ni nguvu, si namna hiyo? Mimi nawauliza, ili tuweze kukabiliana na changamoto za Kenya, itatubidi tusimame pamoja, kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni. Mimi nawauliza, msikubali tugawanyike, ati chama hii ya kabila hii, ati chama ile ya kona ile, ati chama ingine ya watu wale. Mimi nawaomba kwa unyenyekevu, yale mambo yote tumeweza kutekeleza kama serikali ya Jubilee ni kwa sababu tulikuwa na umoja na chama ambayo iko na uwezo wa kusukuma miradi na mipango ya maendeleo. Mimi nawauliza watu wa Karurumo, wabunge wenu wa Embu hapa tayari, huyu Karemba, huyo mwingine anaitwa huyu Njagagua, Cecily Mbarire, mbunge wenu wa kule King'ang'i. Aya, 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 wabunge wenu hawa, ngojeni, ngojeni kidogo, ngojeni kidogo, ngojeni, ngojeni kwanza, ngojeni, ngojeni kidogo, ngojeni kidogo. Hawa wabunge wenu wa Embu wameungana na wabunge wengine 156 wa kutoka sehemu zote za Kenya, wabunge wa kutoka Coast, wa kutoka Northeastern, wa kutoka Western, Rift Valley, Central, Nyanza, kila sehemu ya Kenya wameungana, ndio tumetengeneza chama ya kitaifa, chama ambayo iko na uwezo wa kuunda serikali mwaka ujao, chama ya UDA. Mimi nawauliza watu wa Karurumo, jameni, mnakubali tuungane pamoja kwa sababu umoja ni nguvu? Si tuungane pamoja watu wa Karurumo, hapo kwa chama ya UDA, hapo kwa kazi ni kazi. Hebu nione wala wanasema tuungane, tuungane, tuungane.
Mwisho, mwisho, niko na swali moja tu ya mwisho. Watu wa hapa Karurumo, tafadhali, niko na swali moja moja peke yake. Mtaniruhusu niulize hiyo swali moja moja tu peke yake, si mbili, moja. Nasema hivi, si sisi ndio tuliungana 2013 tukakataa ukabila na chuki na migawanyiko, tukaunda serikali, tukajenga reli na barabara na stima. Si tumeungana tena mwaka wa 2017? Si tumeunda serikali tena watu milioni 8? Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Karurumo, ati kuna watu wanatuambia ati sisi watu milioni 8 sisi wote tuliunda serikali 2013, tukaunda serikali 2017, ati hakuna mtu mwenye anaweza kutuongoza sisi watu milioni 8, ati mpaka wanaenda kukodesha mtu ya kitendawili ati atuongoze. Sio ni madharau sana hiyo, madharau makubwa sana. Ama ni aje watu wa Karurumo? Sio ni matusi? Sio ni matusi? Yaani mimi nauliza nyinyi watu wa Karurumo, surely, hata kama tumeishiwa kiasi gani, hata kama tumekosa mpango kiasi gani, ati mtu ya kitendawili, yule wa kung'oa reli, yule ya mawe, ule wa kuvunja machama, ati atuongoze? Ah, bana, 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 bana. Hiyo no, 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 no. Hiyo ni matusi makubwa sana. Ama mnasemaje watu wa Embu? Tumekubaliana? Si sisi tuko na mpango? Si sisi ndio tulipanga serikali 2013? Si sisi ndio tulipanga serikali 2017? Hii ya 2022 itatushinda kweli? Na kwanza ati tunashindana na mtu ya mawe, hii mtu ya kung'oa reli, si huyu tutamnyorosha asubuhi? Si huyu ni wa asubuhi na mapema, ama namna gani watu wa Embu? Hata wangeleta mtu mwingine huyu, mtu wa reli, kung'oa reli hawezi kushindana na sisi. Tumekubaliana watu wa Karurumo? Kwa hivyo nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! Harambee! Nikisema UDA tunasema wera ni wera. UDA! UDA! Haya, niko hapa na viongozi. Wewe Karemba, panda hapo, sema jambo.